Niambie kiongozi.
Okay, dakika 90 zimekamilika. Unazungumziaje haya matokeo?
Matokeo tunamshukuru Mungu kwamba mpambano umekwisha. Tunalizika na hizi pointi tatu, lakini tukirudi kwenye ufundi, timu yetu performance bado inatuia vigumu sana sisi wapenzi wa Simba, kwa sababu tunakaa kwenye benchi, kwenye viti, hatupati raha ile Simba tunayoijua kwamba unakaa timu yako ina dominate mpira, hata kama kufungwa ni matokeo, lakini je, timu ina performance vipi? Timu inachezwa ina striker mmoja. Unanielewa kiongozi? Ina striker mmoja, mfumo wa huyu kocha. Mimi sijawahi kuona Simba hiyo. Simba lazima iwe na double striker. Ushaelewa? Kiungo madogo wametukamata, polisi wametukamata kiungo. Ushanielewa? Na vile mfumo wa huyu kocha sisi hatuuelewi. Kama mimi shabiki wa Simba, mimi anayeongelea mimi Simba, sielewi Simba inavyocheza. Tunapata ushindi lakini tunatoka jasho kwenye la meno kwamba hatuelewi dakika 90 zitaishaje. Hata leo ushindi wa leo, mwana Simba yoyote ambaye anaifahamu Simba, future ya Simba, sidhani kama ataongea kwa furaha yani kutoka moyoni. Simba haitu
Nadhani kusema kwamba matokeo hayajawaridhisha kabisa kama
performance ya timu kwenye pitch haimridhishi mshabiki yoyote wa Simba. Unasikia mwandishi? Hakuna mshabiki yoyote wa Simba anayefahamu Simba. Ile ya Uchebe, sidhani hata zile goli mbili tumefungwa na watani zisingerudi zile. Mimi yani naongelea mimi Simba.
Mimi nachotaka kusema tunashukuru Mungu,
Naongelea mimi.
Sema tu kwamba wao washabiki wanaongea sijui nini nini.
alhamdulillah.
Subiri usishike.
Nachotaka kusema tunashukuru Mungu, alhamdulillah, tumepata pointi 3.
Kwa jina naitwa Kevin. Mimi binafsi siridhishi kabisa na matokeo ya Simba. Hii mechi ya
Hizi lawama nyingine tuziache tu.
pili tunaambiwa tunabebwa wana Simba, timu kubwa tumewekeza, kocha mkubwa, lakini hatuoni kile anachotupa sisi wana Simba.
Pointi 3 tumepata inshallah.
Mechi ya pili watu wanasema tunabebwa. Mechi ya Namungo, mechi ya Polisi Tanzania tumeumia.
Kila siku maneno yale yale.
Double striker na watumie, yani tunataka tutumie double striker lakini anatumia striker mmoja. Umeona? Ukiangalia kama leo mfumo wa leo, viungo wa kabaji amekuja mwishoni kubaki kiungo mmoja. Mawinga hawezi kupanda mbele bila kwa sababu kuna kiungo mmoja.
Yaani mpaka najiuliza asingetoka ajibu ingekuwa
Kwa sababu sisi kama leo bila Kakolanya na uwezo ambao ametumia, tungeshafunga magoli mengi sana leo.
sana sana.
Kwa sababu Kakolanya amejitoa kweli kweli.
Unadhani sasa ni kitu gani ambacho kinatakiwa kifanyike sasa?
Mabeki walikuwa washaoza.
Kwa kweli sisi kama sisi wana Simba, mara mbili tupate makocha ambao wana uwezo wa kutufikisha mbali. Sasa kama tumeweza kuwekeza kwa wachezaji, tuwekeze na kocha ambaye anaweza kutufikisha mbali.
Lakini si ndo kocha ambaye wakati anakuja na nyesi mlimsupport?
Japokuwa sisi tulimsupport, lakini hiyo lilikuwa ni pendekezo kubwa sana kwa viongozi.
Acha nimalize, acha nimalize.
Unaelewa? Yaani sisi viongozi kama viongozi tunawaheshimu, wana uongozi mzuri, wanapanga ratiba nzuri, wako perfect kila sehemu.
Usinisukume.
Lakini swala linapokuja katika timu ya performance, yani timu inafikia kipindi inabebwa. Toka mechi ya Yanga tunaruhusu magoli, tunafanya nini?
Tusiseme inabebwa. Sema wapinzani ndio wanafikiria tunabebwa.
Si unaelewa? Tunaumia kama sisi wana Simba.
Usitumie lugha ya kubebwa.
Si unaelewa? Umeelewa? Sijatumia timu kama tunabebwa, lakini inafikia kipindi watu wanaongea maneno yale.
Fikra, fikra, fikra.
Sisi natumiza, tunahitaji tutumie striker wawili, tutumie na viungo wa kabaji wawili, hata kama watusaidie. Kama hayakosekana Fraga, tutumie hata Ndemla, hata kama Mkude akikosekana, tutumie hata kina wengine ambao wanaweza kutupa sisi matokeo. Striker wetu wa mmoja hatuwezi kutegemea.
Naona nataka kusemaje mzee?
Dini naweza ni kusema kama mpenzi na mshabiki wa Simba Sport Club, nataka kusema kwamba tunashukuru mpira umeisha salama salmini, alhamdulillah, tumepata pointi 3. Haya mambo mengine naomba tuachie viongozi. Ila kingine nachotaka kusema, kocha ajaribu kuangalia pale anapoona mchezo umembana, ajaribu kuangalia wapi kakosea na wapi panahitaji kufanya marekebisho. Mimi nachotaka kusema tu, viongozi waangalie kwa jicho la pili, sio jicho la tatu, waangalie kwa jicho la pili kwamba wapi tunakosea na wapi tunasahihisha, kwa sababu haiwezekani kila siku sisi tuambiwe ni watu wa kubebwa.
Ngoja nimalize. Ngoja nimalize.
Hii mambo ya kubebwa, wenzetu wao sasa hivi wana tabia moja, wasema wanapanda mpira. Sisi tunachohitaji ni kupanda pointi 3. Wao waache waendelee kupanda nini? Kupanda mpira. Sisi hilo tunahitaji kikosi kitakachoshiriki klabu bingwa Afrika. Sisi ndo tuliobaki kuwakilisha nchi. Hao wengine mauzauza tu babu.
Tusogee. Dakika 90 zilikuwa ni ngumu sana. Kiukweli moja ya mechi ngumu, naweza kusema hii ndio ligi ambayo inatakiwa kwa ushindani huu.
Tumekutana na changamoto kubwa sana kwenye mechi ya leo, lakini naweza kusema kwamba ya mwalimu wetu ajaribu kuangalia kwa jicho la tatu au kwa jicho la pili, kwa sababu nadhani mechi takriban ya 5 au ya 6 tunapata ushindi, lakini ni lazima tunaruhusu magoli. Kwa hiyo naamini kabisa kwa mwalimu ambaye ni mwalimu bora, anapoona mapungufu mechi mbili, lazima mapungufu ayafanyie kazi ili aweze kuyasolve mechi zijazo. Lakini tunaona tatizo linaendelea. Kwa hiyo tungejaribu kuwashauri viongozi wetu kwamba wajaribu ili kuliangalia kwa macho matatu kwamba hii tatizo shida kubwa ni nini, kwa sababu timu yetu ni ile ile. Tunaweza kusema kwamba Simba ndio yenye kikosi kibora iliyokaa na wachezaji waliokaa pamoja kwa muda mrefu. Kwa hiyo pamoja na kwamba kulikuwa na matatizo ya Pascal Wawa na ERASTO NYONI, lakini amefanya rotation ya kumweka Santos na Keden Juma, lakini tunaona ile tatizo bado liko vile vile. Kwa hiyo commission hii tunajua ni kwa nini mwalimu anashindwa kuunganisha tatizo hili. Tatizo la pili ni kuanza na forward mmoja. Kuanza na forward mmoja inatukosti sana. Inatukosti kwa sababu mpinzani wetu kama akiwa na mafurubeki wazuri, furubeki wa kushoto, furubeki wa kulia, ni rahisi sana kupanda kutuletea si mashambulizi kwa sababu tayari hawana kashikashi yoyote. Tulizoea kumchezesha Bocco na Kagere, na ndio maana hata leo alivyoingia Kagere, alivyocheza na Bocco, afu akaingia Ibrahim Ajib, mpira ukabadilika, tukahamia kwenye goli lao, na mwisho wa siku tukapata ushindi kwenye dakika za mwisho. Kwa hiyo mimi ushauri wangu mkubwa ni kwa viongozi kwamba wajaribu kuliangalia ile tatizo la beki, kwa sababu sio tatizo la leo, nadhani tatizo la toka mwaka jana. Mwaka jana tulishiriki Champion League, tumeshiriki Champion League mwaka jana, tukafungwa goli 5, tukapigwa na FC Vita, tukaja kupigwa na TP Mazembe, kitu kama hicho. Lakini tukafungwa goli tatu na FC Vita, zote zinazofanana. Tukafungwa tena na TP Mazembe goli 3, zote zinazofanana. Nadhani tukapata ushauri kwamba kwa hapa kwenye upande wa beki zetu za kati kuna matatizo. Kwa hiyo nilitegemea kwamba hata dirisha dogo hili viongozi wetu watajaribu kuangalia hili tatizo ni jinsi gani ya kulisolve, lakini nimeona kwamba viongozi wetu wamebezi sana na upande wa mawinga, kitu ambacho nadhani si shida sana kwenye upande wa Simba. Okay.
TTCL Corporation inakuletea T Burudani App, application inayokupa uwezo wa kuangalia filamu na tamthilia uzipendazo bila intaneti kwa shilingi 1000 tu kwa siku au shilingi 3000 tu kwa wiki au shilingi 5000 tu kwa mwezi. Pakua application ya T Burudani kutoka Google Play Store au App Store leo na burudani iendelee. TTCL Corporation, rudi nyumbani kumenoga. Vigezo na masharti kuzingatiwa.